Tukiangalia record ya Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker, na tuangalie record ya Mheshimiwa Babu, Mr. Speaker, hii ni kama kucompare mchana na giza, Mr. Speaker.
Very good.
Mr. Speaker, Baba ameng'ang'ania hii nchi kutoka wakati ule hatuelewi vizuri, lakini wakati wa mbali kidogo. Ameleta demokrasia hii nchi, ameleta multipartyism hii nchi. Ukiangalia Thika Super Highway Baba ameleta, ukiangalia hata Kisumu Baba ameleta nini?
Democracy.
Feri huko inafanya kazi. Baba ameunganisha Wakenya wote.
Oye, usima Obiero kidogo tu.
Baba ameunganisha Wakenya wote.
Kidogo tu, kidogo tu, please.
Kenye Baba amefanyia hii nchi, Mr. Speaker, akaleta watu pamoja, Mheshimiwa Babu Owino hawezi fanya.
Correct.
Mr. Speaker, mimi nasema mtu ambaye anaweza rithi Baba bado sahi kwa nchi hajapatikana.
Correct.
Hata mimi bado.
Ni Babu Owino yuko.
Wewe Obiero endelea.
Subsuta.
Mr. Speaker,
Security taking charge, please.
Mr. Speaker, wakati huu Mr. Speaker ni wakati ambao tunafaa kuangalia kinagaubaba.
Order, Omosh, what it is? Kidogo, just a minute. Omosh, what is it?
Niko na swali kwa member, Mr. Speaker.
Ask.
Oh, asante sana mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga.
Hauja your voice.
Oh, swali yangu ni ningependa umesema vizuri Raila, Honorable Babu Owino hawezi chukua nafasi ya Raila Amolo Odinga. Oh, swali yangu kwako. Oh, Honorable Raila Amolo Odinga alianza siasa akiwa na miaka ngapi? Honorable Babu Owino pia ameanza
Kuja kuja, simama.
Hapo pande nyathini mara.
Sasa usimpige. Sawa, simama na hapa.
Honorable Babu Owino pia ameanza akiwa na miaka ngapi? Ameanza hapo ndio bado sielewi. Babu ameanza member nataka unijibu.
Order, order bwana.
Babu ameanza akiwa na miaka ngapi kuleta watu pamoja? Then uniambie Honorable Raila Amolo Odinga pia alianza akiwa na miaka ngapi? Hiyo ndio swali langu kwako.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Mosh. Nataka kukuambia Baba wakati huo pia hakuwa na uwezo wa kukuja vile amekuja. It takes time and process to build a process, to build something. You cannot just emerge one day. Hata wewe Mosh, ili ukue Mosh, ulianzia mahali. Babu ndiye ameanza, hajafika kwa hiyo viatu.
Evolution.
Hiyo viatu ni kubwa kumliko, angoje akue mpaka hapo.
Evolution.
Wakati huu bado kiatu yake ni changa na ni ndogo kidemokrasia, hawezi ng'ang'ania hiyo kiti. Ndio sababu ninamwambia na nataka kuambia, ngoja tu nimalize hii.
What is your swali bwana? Kidogo tu. Order, order. Kidogo tu.
Ngoja nimalize hii, Mr. Speaker.
Kidogo, order, order, Obiero.
Mr. Speaker, ngoja nimalize hili jambo.
Wait, ask your question, my friend. Come forward.
I have a question, Obiero.
Yeah.
Today we are in IT improved nation. Can you tell me that whatever thing that your father failed to do in 30 years, it can never take you 5 years to construct in this nation?
Obiro we aduoke.
Aswe, hiyo lugha
Mr. Speaker, Mr. Speaker, ndugu yangu ameuliza swali mzuri, but at the same time, old is gold.
Sir, carry on.
Old is you can be digitally advanced, but you can lack wisdom.
Oh.
So the wisdom that is Raila Amolo Odinga cannot be found with anybody at the current state of this nation.
Hapo uko sawa.
Even Ruto.
Very true. So you cannot compare Raila Amolo Odinga's wisdom with somebody like Babu Owino.
Even Ruto.
That one you are doing nonsense.
Mwana. Who is Babu Owino?
Wewe nyamaza mzee.
So I am very categorical on this.
Inua mkono.
As we speak today, ule mtu anaweza rithi Raila Amolo Odinga akienda AU bado hajapatikana. Ile siku atapatikana, Mungu atatutumia malaika wake na atatupatia. Lakini wakati huu Babu Owino angoje, siku ile atakuwa mtu ametosha, atakuwa huko. Lakini saa hii hiyo kiatu ni kubwa kumliko, asahau.
Correct.
Na Mr. Speaker, kuna kitu nataka kuambia wananchi hapa, na kama utaniallow tu Mr.
Yeah.
Speaker.
You are allowed.
Jana nilisikia kama wanabunge fulani wanaambia Raila ati wawapatie kazi. Raila si mtu wa kupatia na kazi. Raila ni mtu wa ku create opportunities for employment. Mr. Speaker, unaona hata vijana wetu hapa hawa, hizi ni opportunities Raila ametengeneza hizi. Omosha alisema vizuri yake tu jina Raila ako kazi. That is opportunity. Sasa wewe kama hujui kutumia opportunity, Raila si mtu anaweza kupeleka application kwake ati akutafutie kazi. Raila ameshinda hiyo.
Ogomba ng'ang'a.
Ati wewe unataka kupelekea Raila CV yako na uko hapa Jacaranda, ati Raila akutafutie.
Mosh, 1 minute.
Are you normal?
Obiero, 1 minute.
Mr. Speaker, I want to put this very clear, Mr.
Yeah.
Speaker. Raila Amolo Odinga ametengeneza opportunities mingi kwa hii nchi.
Ya kwanza inapitia constitution. Raila Amolo
Wewe watu wa media.
Odinga ameleta mambo ya devolved government, Mr.
Mtu Mtembe anakaanga aje?
Speaker.
Baka ndio unaongea sahi.
Wewe kwenda huko.
Raila Amolo Odinga ameleta mambo ya devolved government, Mr.
Wanakuwa teregege.
Speaker. Mr. Speaker, can you protect me from this noise, Mr.
You are protected, my friend.
Speaker? I am not happy with this noise, Mr. Speaker.
Hiyo tange godho.
I'm not happy with this noise, Mr. Speaker.
Endelea, Obiero, endelea.
Ah, wewe.
Mr. Speaker,
Kwani mimi si mtu wa Raila?
Mr. Speaker, ukiangalia Mr. Speaker,
Kwanza wewe ulikuwa wa Otiato.
Bwana.
devolve government imekuja through Raila Amolo Odinga. Imepatia watu wangapi kazi?
Wengi.
Hii Thika Super Highway imetengenezwa hapa hii. Imepatia watu wangapi kazi?
Mpaka wewe.
Hii feri ya Kisumu imetengenezwa hii. Imepatia watu wangapi kazi?
Wengi.
Na kama amani ya nchi nani ameleta? Na kama amani yako utafanya kazi wapi? So mtu asiseme ati Raila mtafutie kazi. If you are not aggressive to go out, hata kama ni kuuza mboga ama kama ni kufanya nini, just go by that. God will open doors for you. Don't sit pretty kwa nyumba yako ati unangoja Raila akuletee kazi.
Kwani wewe ulienda huko?
Bwana.
Endelea, Obiero, wewe wachana na hiyo Obiero.
Hapo kwa yeye tume bwana.
Obiero, 1 minute, 1 minute tafadhali.
Tuko na wewe leo.
1 minute. Security take charge.
Mr. Speaker,
Yeah.
Mr. Speaker, can Raila win a AU job, Mr.
Please, security take charge.
Speaker? That is not a question to ask. I think ule mtu aliona leo kama hajaona aende afikirie mara mbili. Mr. Speaker, kuna watu fulani hapa wanajaribu kuchomea Raila CV na ukora fulani fulani. Waheshimiwa wa nchi, madictators wa Afrika, viongozi tofauti tofauti wamekaa chini wakapiga runinga zao, wakamulika kila kona ya East and Africa, wakasema wazi kuwa Raila Amolo Odinga ametosha.
Wajivuti.
Weka torch, weka hiyo torch yako.
Alafu wewe unakuja hapa Jacaranda,
Correct.
Ya hivyo.
na ujinga fulani atena uko na nini?
Obiero, time yako imeisha. My friend, number 5.
Hata jina yako hujui kuandika, alafu unasema Raila hajatosha.
Hata mambo ya
I am summarizing. So Mr.
Wacha malize.
Speaker, hii mambo ya Raila kuenda
Wacha malize.
Bwana wewe toka hapo wewe.
AU, it is not only a plus to Kenyans, Mr. Speaker. It is a plus to the entire continent. It is a plus for Kenyans, it is a plus for our neighbors, it's a plus for South Africa, it's a plus for Egypt and other countries.
Exactly.
Because, Mr.
Exactly.
Speaker, you might be that learned, Mr. Speaker, but
Exactly. Exactly.
Abro go chiemo marach.